Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Neno lolote kuhusiana na Irene kwa sababu leo ni birthday yake.
Nampenda sana. Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu, aendelee na moyo huo wa ukarimu, aendelee kusaidia wale wenye uhitaji, asivimbe kwa sababu ni star, basi ana kipato, awavimbie wale ambao hawajiwezi. Aendelee na moyo huo, Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu. Basi
Kwani leo Juma umechelewa?
nilipitia sehemu ndio nakuja hapa saizi.
Kuna baadhi ya wasanii wanadisi na nini kwamba mnajichukulia wakubwa na nini mnachelewa sehemu kama hizi, lakini Irene mkiwa na majambo yao anawahi kuja na watunza na nini.
Kawaida kwa sababu tumealikwa sehemu nyingine. Kama tusingetoka kule basi tungeanzia huku. Tumeanzia kule kwa sababu huku mpaka asubuhi. Kwa hiyo tumeanzia kule tunamalizia huku, sio mbaya.
Sawa.
Okay, sawa. Kumekuwa kwa maneno mengi sana kuhusu Irene Uwoya and of course Wasifa hivi na vile. Tupe basi kodi. Irene ana wasifa kweli kweli. Tupe kodi. Wasifa anatokea wapi Irene huyo?
Mtoto wa kike yule. Yule mtoto wa kike unaulizaje wazifa unatoka wapi? Mtoto wa kike ndio maana naambia hivi, jitahidini jamani kujiposti huko ma Instagram, mashefa yapo. Watu hawataki, dada zangu wameng'ania mziki mziki mziki, haya watakufa njaa na mziki wao. Wacha na Irene huwa ale shushu yake saizi.
Sawa, tukimwangalia Irene Uwoya anaweza kuwa ni miongoni mwa masuperstar wa kike ambao wanamkwanja kweli kweli kibongo bongo.
Sana sana, na hakuna msanii wa kike anamfikia.
Asha Masha.
Bongo Movie? Wewe, hakuna anayemfikia Irene Uwoya.
Hata Wema Sepetu amfikii.
Hakuna. Kwani tuseme uongo?
Zari.
Sasa Zari msanii na wewe.
Bana Juma, tunataka tupe za ndani kidogo. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba bwana Irene kuna sehemu anaendaga kuchukua nini mzigo na nini, anaweka vitu vyake vya ndani. What's your comment on that? Wewe ni mtu wake wa karibu sana.
Kama wanaweza na wao wakaweke basi. Kama kuna sehemu ambayo unachukua mamilioni ya pesa kwa ajili ya kitanda na sufuria, na wao wakaweke. Wewe Tanzania hii ama kuna nyingine hii uweke sufuria na kitanda upate mamilioni ya pesa, tungekuwa matajiri wengi. Waache maneno hayo, alojaliwa kajaliwa tu.
Bwana unachezaje? Bonge moja la nyimbo, lakini kuna baadhi ya watu wanadisi ngoma mbaya, Diamond kaimba vitu ambavyo havieleweki, kaleta utoto.
Watanzania wako hivi, sio nyimbo, sio yani kwa taratibu ya nyimbo za Diamond zikitoka huwa wanasemaga nzuri. Siku zote wao wanasemaga ni mbaya, lakini sasa hivi tunaona wanacheza. Wengine ambao tunawafahamu wanacheza na video zao, clip tunazo, wanataka wapostiwe na wewe Diamond ambao wamesema nyimbo zao mbaya. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hata kidogo dogo lilivyotolewa walisema kwamba anaimbaje singeli huyu, sijui ni walidisi sana, lakini mwisho wa siku wakaipenda. Kwa hiyo ni kawaida waja kusema, kuongea ni kawaida. Ni msanii pekee ambaye hajatoa album na bado yupo kileleni mpaka leo hii namba 1.
Sawa bana, picha ya juzi ambayo imetoka, nasikia mliweka vikao na nini kuizungumzia picha ya Ali na Hamo. Bwana
Kwanza turudi hapo hapo. Ali amecomment, Ali amelike.
sijui. Nasikia amepost Insta story yake.
Ali we subutu, we umjui Ali vizuri. Mavi. We sio Ali. Ile inaitwa ile don't shobo. Ataki shobo. Watu wameomba ile picha iliombwa wakati wametoka Nairobi, iliombwa kwa nia na dhumuni.
Juma.
Diamond alitangaza kwamba anatoa hit song. Umeona watu wakawa wanatafuta upepo kwa sababu kiki zote washamaliza. Wameshamzungumzia Diamond, washalia sana airport, watu washaingia, washakuja na wanawake zao, watu washazoea. Kwa hiyo unaizimaje hii nyimbo hapa katikati? Hola.
Lakini hiyo picha inasemekana imepigwa juzi wakati wanaenda Mwanza.
Hapana, sio ya Mwanza. Sio ya Mwanza. Ile imetoka Mombasa. Wanatoka Mombasa. Ukiangalia hata interview juzi ya Alikiba alisema wakati wanatoka Mombasa, sio ya Mwanza.
Lakini ulivyoona ilikushtua kwa namna yote.
Haijanishtua kiukweli. Hakuna kiki, yani nikwambie kitu, hakuna kiki kitu ambacho wanakifanya ambacho kitakuja kunishtua mimi ama kitakuja kumshtua Diamond. Umeelewa vizuri? Kwa sababu Diamond kapumzika sasa hivi, yeye ni boss. Yote anaofanya wale ni marudio, kwa sababu ukiangalia hata huyo mmemzungumzia na Isa anaingia Google anaangalia ya Diamond miaka ya nyuma ambayo alishafanya sana na Wema, yeye ndo anarudia, alishafanya sana na Zari, yeye ndo anarudia, alishafanya sana na wanawake zake akina Penny, yeye ndo anarudia huko nyuma. Kwa hiyo ni marudio tu, yote mna Google nyinyi, labda ambao sasa hivi wanaingia mitandaoni sasa hivi ndio vile vitu hawakuvijua. Kuna wageni sasa hivi wanaojiita wachambaji wameingia mitandaoni, hawakumjua hata kama kuna mtu alikuwa anaitwa Mati Kiboko yao. Usipojipanga utajipanga, hawamjui. Kwa hiyo wale ni wa kuwakaribisha, wanaona vitu vigeni, lakini vyote alishafanyaga Diamond huko nyuma. Na Diamond akitaka kusimamisha mji anasimamisha. Sasa hivi anasema simu lake moja tu kwa Mobeto, kuja hapa. Mji we subutu we, kwa lipi?
Mobeto hawezi kuja.
Kwa jeuri gani anakataa?
Hawezi kuja. Umemwona Liklo?
Rick Ross, nenda kwenye Insta story yake kaangalie.
Hapo leo Juma nimepita kwenye peji yako. Of course umesema yani kama vile umemotivate watu wapite kwenye Insta story ya Rick Ross wakaangalia alichokiweka. Kwa nini umefanya hivyo?
Kaangalie. Ndugu mwandishi, kaangalie shemeji yako madevu kaeka nini? Nenda kwa madevu.
Hivyo yote umefanya kwa sababu ya kumuumiza Hamisa na nini?
No, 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 no. Yule msanii wenzetu kidogo taratibu zao za yani huko nchi yao wapo huru sana tofauti na sisi. Sisi huwezi kwa msanii yoyote huwezi kuposti vitu kama vile wadada wapo utupu, wanacheza, wanafanya nini, unawashika shika vile. Kwetu mila na desturi hairuhusu. Kwa hiyo tukaona kwa sababu tulitambulishwa, labda mwenyewe hakusema kama ni shemeji. Mimi najua kwamba alikuwa sio shemeji. Labda nimtetee kwa hili Hamisa. Yule alikuwa sio shemeji. Hamisa alikuwa na mtu wake Dubai, miaka yote anaishigi kule, mtoto wa mwenye sheri moja kubwa sana.
Za ndani hizo.
Nakupa hizo, chukua.
Nakubali.
Mtoto mmoja wa mwenye sheri hapa Tanzania, ana hela sana, anaishi Dubai. Ndio Hamisa.
Gani?
Sasa si tangazo hilo, Mwarabu.
Ni Mwarabu Mswahili? Okay, Mwarabu.
Za ndani hizo, hebu tuendelee.
Anaishi Dubai. Ndo dada yangu kidogo pale kajiweka pale. Nyie chunguzeni zile video dada yangu na Rick Ross. Video ni klabu tu, usiku tu, na klabu hiyo hiyo lazima bwana yule ashike chupa ya tangazo, kwa sababu ukizingatia Hamisa ni brand ambassador yake kinywaji, lazima tangazo lifanyike.
Wakati
Lakini Tanzania anachukuliwa, anachumbiwa, amechumbiwa nani?
bana juzi Rick Ross ameenda kucomment kwenye page ya Hamisa wakati Hamisa amempost mama yake. Ameandika mama, it's a blessing, ni kitu kikubwa sana Juma. Wewe unasemaje kulikuwa hakuna any contact ya relationship wakati Rick Ross from state anakuja na comment kwenye page ya Hamisa mama?
Sasa nikwambie. Unajua ukiangalia Rick Ross alivyokuwa ana contract na Huda yule Mkenya. Alikuwa anajua Huda anapenda mitandao ya kijamii, basi alikuwa anaenda naye kwa style ile ile ambao wao Wakenya wanataka kuwa. Wakenya walishabikia sana, Huda kawini kapata Rick Ross na nini, kwa sababu ya kinywaji chake. Rick Ross kaona Watanzania tunataka nini? Tunapenda mitandao, basi anaenda na sisi hivyo hivyo tunavyotaka sisi. Umeelewa? Yule baba ni mjanja, ana akili, usimuone tumbo zimemsimama vile kwa kipolo, ana akili nyingi sana. Kwa hiyo vile Watanzania tunavyotaka ndio anavyotupeleka. Na kweli tumempush, tumeona sasa hivi mkubwa dada yetu, uongo zambi, anafanya vizuri. Basi hapo hapo wakati tumbo tumbo anashikilia bango kiki yetu, na yeye basi afanye jambo.
Bana Mondi ameweka ndevu sasa hivi. Sababu za kuweka ndevu inasemekana kwamba ameona kwa nini Hamisa kanipiga chenga huko kaenda kule. Kumbe sababu ni ndevu. Tumeona ndevu fulani hivi, yani zile kama ndevu za siku moja za siku mbili, baada ya muda zitatoka.
Amna. Diamond anapenda kubadilika sana. Alafu aliyomshawishi kuweka madevu ni nani? Anaitwa Don Fumbwe. Don Fumbwe ndo kamshawishi yule kumweka madevu. Utamuona kesho kesho kutwa anatoa tena. Kwa nini ni mtu akubadilika anapenda? Ndio maana anasuka, ananyoa na hivyo. Ni mtu
Bana Juma, tuzungumzie issue serious kidogo. Kwanza pole.
ya nini tena?
Peji yako Instagram.
Kawaida. Sasa hivi unajua Instagram wanakuwa wana vipengele, vifungu vingi sana. Sana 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 Instagram wanakuwa na, yani ukimdisi mtu wakireport wanachukua account wenyewe. Kwenye matangazo ya biashara hawataki zile caption ambazo unaandika kitu original afu sio original, kwa sababu kama sisi ambao tunapokea matangazo ya watu, tunapotumiwa caption huwa hatuisomi, kama ligazeti hatulisomi. Kwa hiyo sisi tunachukua tunabandika tu pale. Kumbe yale matatizo wanahesabu mpaka wanapojiridhisha wanachukua account. Kwa
Lakini mara nyingi yale zile captions zinakuwaga za Kiswahili Juma.
hiyo za Kiswahili ndio.
Wale si wazungu.
Kwani pale wa Instagram huwezi kubonyeza sehemu ikaja kuja kwa Kiingereza? Kawaida tu.
Sasa hivi watu wanapiga pesa sana kutumia jina lako. Akaunti za Juma Lokole zimekuwa nyingi sana. Kila mtu amekuwa akijiita Juma Juma.
Lakini Juma atabaki kuwa Juma kwa sababu stori zangu ziko tofauti na wao. Yes, nimefungua account mpya.
Okay, sawa. Samahani, naomba nikurudishe nyuma kidogo. Nakumbuka kati mwanzoni mwanzoni issue ya Harmonize na Brianna inaanzaanza, ulisema kwamba ni biashara, kwamba yule ni video vixen na hawezi kuja Bongo, lakini still tumemwona iko Bongo. Vipi, ni bado biashara inaendelea, labda tension yote?
Kwa sasa biashara tu. As usual, biashara inakuwaga tu biashara kila siku. Biashara hainaga mipaka.
Umeelewa vizuri? Kwanza wewe mwanamke gani mpaka sasa hivi upo kiuno juu utafikiri mcheza show wa Msondo Ngoma Tanzania sasa unafanya nini? Usieka kama una shughuli zako za una kina Zari, wana shughuli zao. Wakija huku wiki wanaondoka, wiki mbili wanaondoka. Lakini wewe mwanamke upo huku tu kashajua na yeye wa Tanzania mnapenda nini. Kwa hiyo yule yupo kwa ajili ya kurusha roho, maex, akina Kajala, kina nani. Wamekuta kina Kajala nyingi nginja mpaka baharini. Hawatetereki na vitu vidogo. Kwa hiyo bado biashara wangu inaendelea nakupa za ndani.
So jamaa analipa mkwanja.
Analipa, anamlipa yule. Anamlipa.
Sasa turudi nyuma kidogo nikurudisha kwenye issue ya Afrima. Tuzo za Afrima zimegawiwa hapo na tumeona wawakilishi kutoka Tanzania ambao wamefanya vizuri na kututoa kimasomaso. Ni kitu kizuri sana, Watanzania wamependa hiyo kitu, lakini pia Watanzania pia wamekuja kupenda zaidi baada ya kuona picha moja ambayo imewakutanisha Harmonize pamoja na Alikiba. Tunaona kama ni maendeleo na kitu ambacho watu wengi sana ambao tulikuwa tunahusudi hicho kitu kije kitokee. Niambie kuhusiana na usemi wa Babu Tale kwamba kupuuzwa kwa baadhi ya watu maneno yao ili mradi kuweza kuupa muziki nafasi. Uhisi kwamba hiki ndio kipindi chake cha kutendea haki msemo huo?
Yes, ni kweli, lakini kwa Tanzania ipo tofauti kidogo. Unajua Tanzania tunapendaga vitu vibaya ndio vinavuma. Yaani ubaya una miguu kuliko hata ukweli. Yaani ukifanya kitu kibaya kidogo ndio unaonekana wewe shujaa kuliko kuongelea ukweli. Mfano nakupa mfano hai, wa Nigeria wenzetu. Wa Nigeria kwa nini wanapiga hatua? Wana ushirikiano sana. Issue ilikuja ya Tiwa Savage na picha zake za utupu.